Hofu ya vita Ulaya yazua wimbi la uandikishaji jeshini. Ufaransa inalenga kuongeza zaidi mara mbili ya idadi ya wanajeshi wa akiba nchini humo kama sehemu ya juhudi pana za kuimarisha uwezo wa kijeshi. Shule ya sheria haikumfundisha Konstantini jinsi ya kufanya mazoezi, kutambua alama ya mawasiliano ya redio au kulala kifudifudi juu ya zege, huku akielekeza bunduki yake kwa adui. Badala yake, mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha Sorbonne alipata mafunzo yake ya kijeshi kutoka kwa kikosi kilichopo katika mji mkuu wa Paris wakati wa likizo ya kiangazi. Zaidi ya miongo miwili baada ya Ufaransa kusitisha mafunzo ya kijeshi ya lazima, maelfu ya Wafaransa sasa wanaomba kujiunga na jeshi la akiba wakitumai kupata nafasi ya kulitumikia taifa lao hata kwa muda mfupi. Idadi ya wanajeshi wa akiba wanaofanya kazi imeongezeka kwa kiasi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kutoka 28,000 mwaka 2014 hadi 46,000 kwa hivi sasa. Jeshi la nchi kavu limechukua zaidi ya nusu yao, huku waliobaki wakigawanyika kati ya jeshi la majini na jeshi la anga. Ifikapo mwaka 2035, serikali inalenga kuongeza zaidi ya mara mbili idadi ya wanajeshi wa akiba hadi kufikia 105,000, sawa na mmoja kwa kila wanajeshi wawili wa kawaida, na kutoa fursa mpya kwa vijana kujitolea.